Weka mikono juu tumalize na huo mstari. Joshua chapter 6 verse 26. Tunamaliza na hiyo, nitakuwa na nguvu nyingi zaidi. Joshua chapter 6 utasoma nyumbani. Inasema
Joshua chapter 6 verse 26.
Joshua chapter 6 verse 26.
Naye Yoshua akawaapisha kiapo,
Inua mikono yako namna hii. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema,
akawaapisha wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana
na alaaniwe mbele za Bwana
mtu yule atakayeinuka
mtu yeyote atakayevuka
na kuujenga tena mji
na kuujenga tena mji wa Yeriko.
huu wa ataweka msingi wake na kufiliwa.
Yoshua akasema huyo mtu, ongeza sauti yako msomi, huyo mtu atakapoenda kuweka misingi yake, hiyo siku atakufiwa na mtoto wake wa kwanza. Wale wamenizoea kuniroga, habari mbaya ni kwamba hamtaweza kuniroga tena, sababu mkijaribu mtakufa, mkijaribu mtaangamia. Yesu ameniambia hakuna msingi ya uchawi itawekwa tena, na wale watajaribu, ninatangaza kwa anga za juu. Hiyo anga nimeinua mikono yangu juu, nimetangaza kama nabii, wasiroge maisha yangu tena, wasiroge huduma yangu tena, wasishike nyota yangu tena. Na kama watajaribu, semeni kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana, piga wa, piga ti, sema fire, sema fire. 1, 2, 3, 4, umeme, 4, waya stima, weka umeme in the name of Jesus. Rudia hiyo, ninapenda hiyo. Maandiko nasema hataweka misingi. Hawa wachawi wanatuchezea wako wapi sai? Ninapambana na wao sai. Hata kama wako ushago, wote ninawaendea. Kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana. Ikiwa Joshua ameweka laini ya kwanza, akasema yule atakanyanga hapo atakufiwa na mtoto wa kwanza. Hata mimi nimetangaza kwa anga za juu, hiyo pesa hamtachukua tena. Hiyo mashilingi mnaniletea kwa ndoto, kama out now, toka kwa anga, toka kwa anga. Waambia toa hiyo mashilingi hapo, toa hiyo roho, kama kama kama. Kuna watu wanapenda kubadilisha maisha ya watoto wengine wa Mungu. Kuanzia leo nimekurudishia kile walichukua. Oh, pokea, pokea, pokea. Ninarejesha kwako. Maandiko yanasema hivi, ataweka misingi yake kwa kukufiwa na mtoto wake wa kwanza. Kuna watu wameweka misingi ya uchawi kwa gate yenu, inatoka saa hii. Kama in the name of Jesus, pa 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 pa, biashara iongezeke, biashara ziongezeke. Inua mikono yako straight. Kamera simama pale nyuma kidogo. I want to declare now. Pale tu nyuma. Inua mikono hivi juu. Shalalalalala. Fanya namna hii, toa hiyo pingu, toa pingu za biashara mbaya. Toa hiyo ehe. Toa pingu kabisa. Toa pingu kisirani, toa kisirani, toa kisirani. Kwani ni wewe utakuwa na hiyo? Wapatie hiyo kisirani. Sema fire. 1 2 3, fire. Kisirani hiyo umasikini. Sema fire. 1, piga, piga, piga. 1, 2, 2, 3, in the name of yeah. Receive the power and anointing now. I dedicate you in Jesus' name. I dedicate you in Jesus' name. Kama vile Yesu alitakaswa. Oh, kuna maandiko kwa kitabu cha Luka tutasoma baadaye. Tunamaliza kitabu cha Luka tutasoma baadaye. Nitakuonesha mahali iko. Inasema Yesu alipozaliwa akapelekwa hekaluni akafanyiwa dedication. Kuna nabii alikuwa pale anaitwa Simon. Maandiko inasema Simon akaongea akasema, huyu mtoto huyu amewekwa kwa kuanguka kwa wengi na kuinuka kwa wengi.
Sema fire ingine, sema fire ingine. Ninatabiria wewe leo, yule Mungu anatuinua ndiye atapiga wachawi wako. Yule Mungu atatubariki ndiye atawafilisisha. Yule Mungu atatubariki ndiye atawamaliza kabisa. Inasema hivi, Joshua, chukua hii bahasha yule unaweza fanya ibada 1000 ukae nayo. We kaa nayo hata kama utaleta next year, I don't care. Enda uniandikie adui yako tena. Enda umuandike. Hata kama umemwandika, enda umuandike tena. Yule mtu anasumbua, tafutia 1000 hapo. Enda uandike hata kama itakuja kesho. Hata kama kuna kitu kimetendeka, Joshua amefanya kazi yake. Nimesema hivi, wakiweka hiyo misingi nitaitoa. Chukua hii bahasha, weka either 1000 ama weka 500. Ninaanza crusade leo jioni. Nisaidie kuhubiri. Siku moja utakumbuka Mungu wako. Take this one 1000, take this one 500. One day utajua tumeweka misingi. Tunamaliza mpaka ushago. Hebu soma tena inasemaje? Joshua akaweka nini?
Naye Yoshua akawaapisha kiapo
Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema,
wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana
alaaniwe mbele za Bwana.
mtu yule atakaye.
Hii bahasha italaani mtu kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Hata kama itakuja ikiwa na 500 na alitoa 1,000,000, ule mchawi atashikwa kwa jina la Yesu. Hata kama itakuja na 1000 na alitoa ng'ombe mzima, ninatabiri kama Joshua wa siku hizi, naitwa Joshua wa mambo ya leo, nina prophesy itakamata mtu hii, itanyonga mtu leo. Leo tutafanyia Mungu ibada na hiyo ibada itahesabika. Zile zilisaulika, hii ya leo imehesabiwa. Akasonga hapo mbele akasema, na ikiwa ataendelea kujenga, maana kuna wachawi kichwa ngumu, hata tujipake mafuta hawaoni, hata tutoe sadaka hawaoni. Leo kimemramba kwa jina la Yesu Kristo. Pale mbele Phyllis anasoma inasema, na kama ataendelea kujenga after kukufiwa na mtoto wa kwanza, atangongo wa pili. Nimekuja na habari mbaya leo, hakuna kubembeleza wachawi, ni kufyeka na kumaliza. Kiboko kitembee kona zote. Unanitakia mabaya ya kupate wewe mwenyewe. Unachimba shimo niingie, unaingia wewe mwenyewe. Unatafuta huduma yangu iishe, yako inafilisika. Unatafuta pesa yangu iishe, wewe ndio unaenda. Unataka kwetu kuwe na matanga, hiyo matanga natuma kwako. Sema fire, sema fire. Inatendeka kwa uwezo wa wale wako na imani. Enda utoe sadaka ya imani. Ende atoe kwa imani. Nitahubiri crusade na hizi bahasha. Sitaniwekea mafuta ya generator. Walisema tusitoe sadaka, na mimi ndio hii wiki ndio nimetoa zaidi. Walisema hivyo, wataangalia. Chukua hii bahasha haraka haraka. Hizi ni vitu za prophecy. Tumeweka new level. Hata kama hujawahi toa, anza leo. Kwa simu. Sawa. Andika majina hapa. Yale nisiyoyaweza Yesu wa. Hata kama inawezekana weka saa hii. Yale Bwana. Zima hiyo microphone please. Mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Naumia sana. Chukua kalamu saa hii, chukua kalamu saa hii. Keti chini tu, keti chini tu, keti chini. Na ni wewe tu. Enda somewhere kakona pale pastor. Wacha na wewe usiniache. Na Yesu wangu, sema Bwana Yesu wangu. Weka msingi sasa. Kuna mwingine amebaki. Wewe tu.
Inua mkono nikupee kadogo ama kubwa. Na weka misingi saa hii. Sitakuacha. 200. Usini 200, 200, 300 hivyo. Ya 200, 300. Sitakuacha Bwana. 200, 300 tumalizie hapo. Wetu 200, 300. Niwekee ya crusade. Oh, maisha ya tayarisha sadaka yako sasa, ni wewe tu. Sema wana Yesu we. Wewe tu. Bwana. Andaa kitu kizuri mbele za Bwana. Andaa sadaka nzuri mbele za Bwana na fungu lako la kumi. Tuko na bahasha pia za fungu la kumi. If you want to put your tithe inside an envelope, you can take and put your tithe there and your sacrifice. Tuko mstari wa, endelea tu kidogo chini ndio tumalize ya mwisho. Tuko mstari wa 26. Akasema, akasemaje? Hiyo 26 mfululizo tu. La. Saa ingine tu amuanga hivi, manguo ile umevaa na viatu zile uko nazo zimepita 1000. Ambianga Mungu, nimechoka na maisha, wacha nifanyie mtu ibada, maana haya maisha si yangu. Nilikuwa mtu mkubwa, nilienda wapi? What happened? Unaamua. Saa hiyo unasikia wanapinga hivyo matoleo, saa hiyo unasikia wanakataa hivyo. Ndio masaa naye Mungu anaachilianga anga kwa wale watakubali kutoa. Kwa nini Joshua ako na hiyo uwezo? Alikuwa amefundishwa kufanya ibada kila wakati, alikuwa anawaelekeza watu kuabudu Mungu na Mungu pekee, na asiabudiwe kitu kingine. Nataka kutoka leo jitolee, hata mama yako akikwambia kuna mganga ametokea, mwambie akupatie wiki 3 ubadilishe bila mganga, kwa jina la Yesu. Kwa Yesu makofi mazuri kabisa. Kiapo cha kiroho, unaapa unasema, sitawahi kanyaga kwa mganga na Mungu wangu atafanya kazi, na inakuwa hivyo. Sitawahi pea mganga sadaka yangu, sitawahi hata ongea habari yake, ako na nguvu. Na ukishafanya hiyo kiapo, kitamalizana na wachawi wako for free in Jesus name. Mtumishi wa Bwana anaitwa Joshua akajiamini. Kabla ya kufa, Jericho ilikuwa imemsumbua. Aliingia Jericho kwa kung'ang'ana sana. Sasa akaangalia akasema, haiwezekani Jericho ijengwe tena na vile imenisumbua. Kuna mtu mmeng'ang'ana sana pale Ushago, kuna mtu mmeng'ang'ana naye hapa Nairobi na amekuwa kichuma mbele yako. Naomba ibada ya leo Mungu aongee kitu kwa sababu hiyo mwanadamu, kwa jina la Yesu. Kuna mtu amesumbua familia yenu na anajua vile anafanya, si ati kwamba hajui. My prayer ni kwamba ile maombi tumeomba iongee kwa anga tukiondoka kwa jina la Yesu. Verse 26. Joshua chapter 6 26. Tukiendelea kuandaa matoleo yetu.
Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule,
Naye Joshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema,
akasema, na alaaniwe mbele za Bwana.
halaaniwe mbele za Bwana. Unajua hapa kwa hii madhabahu ni mbele za Bwana. Ninalaani wachawi wako kwa jina la Yesu. Ibada ya leo iko mbele za Bwana. Ninalaani wachawi wako nikiwa mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Baba twakuabudu, Baba twakuabudu, chini ya miguu yako Alaaniwe mbele za Bwana.
Na mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga mlango
Ehe. Hapa tunaongea kuhusu mtu, tunaongea kuhusu mtu mwanadamu aliyevaa maguo na huwa anaroga. Leo amefikiwa kwa jina la Yesu. Asiwahi tokea mtu kwenyu ajingambe ya kwamba anawezana na maisha yako. Leo nimekutoa kwa mikono ya wanadamu kwa jina la Yesu. Hebu soma tena, alaaniwe. Ehe.
na
Mtu yeyote, anybody. Watu wamezoea wengine sana. Unaweka bidii na hakuna kitu kinatoka. Kumbe ni mtu aliamua kuinterfere na maisha yenu. Mnazaliwa warembo wasichana, mnaharibiwa bure. Mnatumwa kwa boma za ambao ni za kuhangaika. Mnatumwa kwa boma za kuingia na kutoka. Mnatumwa kwa boma za uchawi. Unaingia hiyo boma, unarogewa hapo. Ninakutuma ukifika huko ukikuta ni wachawi, utafagia hiyo uchawi itoke huko kwa jina la Yesu Kristo. Maisha hiyo mafuta nimekuweka hapa haisikizanangi na wachawi. Na mahali utatoka uende, ukitoka hapa leo, wacha hiyo mafuta ikutetee forever in the mighty name of Jesus. Na alaaniwe mtu yoyote atakayeijenga. Alafu inasema ataweka msingi wake
kwa kufiliwa,
kwa kukufiwa na mwanae wa kwanza. Mtaanza kuogopwa na wachawi kwa jina la Yesu. Narudia tena, maadui. Aliongea na Mungu na mimi masaa ya usiku akaniambia, wale waliishi kukutisha mtumishi wa Bwana utaanza kuwatisha. Hata kama ni mtu alinikaribia akawa rafiki na akawa ako kinyume, kuna kitu kitakufikia, na nimeanza kuona hiyo na macho yangu. Hata wakikupangia usiende kugonga mlango wao, uwaulize chochote, wachana na wao, niachie wao. Kiapo cha leo kitafanya kazi kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aliniandikia message juzi, kaniambia, unajua ile ndio inalia, so you must be sitting here kama hujui. Hii ndio kiti yako ya kusoma. Sasa hii tumeiweka volume. Mtu mmoja aliniandikia message akaniambia, nimeona ukirudishiwa chochote kile walichukua chako. Nikamwambia ni ukweli, hata mimi niko kwa maombi na nimeongea na Mungu amesema hivyo. Nami ninarudia kwenu nyinyi watakatifu wa hapa, kwa sababu nyinyi watoto wa hii madhabahu. Ninaporejeshewa pale, na nyinyi mrejeshewe kwa jina la Yesu. Ninaporejeshewa kwa madhabahu, na nyinyi pia mrejeshewe in Jesus mighty name. Wakati wa huyo mchawi kwenda kujenga misingi, atakufiwa. Na kama hatasikia, kwa sababu huwa hawasikii, inasema siku ataweka madirisha na milango, mtoto wake wa pili ataondoka. Na hivyo ndio ilitendeka kitabu cha Wafalme wa Kwanza huko. Malizia. Ehe. Ndio. Haya, come on.
naye
Ataweka misingi yake kwa kufuliwa. Unarudingi hapo kidogo. Ataweka misingi yake, koma.
ataweka misingi yake kwa kufiliwa
Ataweka misingi yake kwa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza.
na mzaliwa wake wa kwanza.
Ehe.
Tena atayasimamisha malango yake
Tena akisimamisha malango yake,
kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo.
na mwanaume wa mwisho wake atamkufia. Pe Yesu makofi mazuri. Sauti ya nabii, usiwahi cheza na yale maombi huwa tunaomba tukiwa ndani ya roho vizuri. Mtu mmoja aseme amen. Ndio maana umeona nikichukua mafuta tukiwa katikati ya maombi nikasema sitangojea, let me touch and that touch will make a tofauti kwa maisha yako in Jesus name. Alisha hivi. Siweke hivi Michael. Huko. Somebody say amen. Ndio naona mimi siendangi pale kwa hiyo speaker na sikaribi yake na chezeanga hapo maana haiko direct. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 34.
Maandiko yanasema wakati wa mfalme Ahabu, mtu mmoja anaitwa Hieli Mbetheli akajenga Jericho. Na Bible inasema alipojenga hiyo siku akakufiwa na mtoto wake, na alipoendelea akiweka malango akakufiwa na wapili. Zile maombi tumeomba hapa, zile maombi tumeomba hapa zitafanya kazi mwaka ujao kwa jina la Yesu Kristo. Wewe hiyo weka mahali, kuna mahali imeandikwa it will come to pass. Joshua akalaani na akaondoka. Power of prophetic words. Somebody say power of prophetic words. Hata kama hujui Kiingereza, kama Mama Dennis anaongea Kiingereza, nyinyi ni nani? Sema power of prophetic. Elisa uongee na microphone, hujui Kiingereza. Sema power of prophetic words. Unapitwa na Mama Dennis hapo. Wakati amemaliza kulaani, akamwambia nimeondoka. Watu wakafikiria ni mchezo. Kitabu cha Joshua kikaisha, tukaingia kitabu cha Judges, tukasonga mbele, tukaingia mpaka hata cha Samueli, wakaenda mpaka wafalme wa kwanza na wafalme wa pili, bado haijatendeka. Siku moja mjeuri mmoja anaitwa Hieli Mbetheli. Tunawinda wachawi wote wale ni majeuri kule ushago. Mwaka wa 2025 kabla hujaisha, Disemba ijao, wachana na hii, tutakuwa wote wako kaburini kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri kabisa. Na hapo ndio sasa magari yetu yataanza kutokea, ndio kazi zenu zitaanza kufunguka pale Disemba 2025. Andika mahali, wacha haraka ya kutoka kanisani. Mimi si pasa kukuambia kesho peke yake, kuna mambo huwa naangalia. Nimesema weka mahali pale Disemba ya 25, Mungu atuweke hai. Yesu asiporudi kuna urejesho umerudi kwa jina la Yesu. Nimeongea mbele ile kamera kwa jina la Yesu Kristo. Patia Yesu makofi mazuri. Kuna vitu zitaongezeka mwaka wa 2025 pale Disemba. Kuna magonjwa hautaisikia kwa mwili wako tena kwa jina la Yesu. Power of prophetic word. Waliposikiza Joshua wao walikufa, lakini pakakuja mjeuri anaitwa Hieli Mbetheli. Bible inasema akajenga Jericho kinyume na maneno na unabii wa Joshua mwana wa Nuni. Maandiko yanasema hiyo siku tu, First Kings 16 verse number 34. Haiwezi kaa hivi.
First Kings chapter 16 verse
Wafalme wa kwanza 16 mstari wa 34.
chapter 6. Katika siku zake
Katika siku zake
Hieli Betheli akajenga Yeriko,
Hieli Betheli akajenga Yeriko, na walikuwa wameambiwa wasijenge. Endelea.
akatia misingi yake ya kufiwa.
Siku ile alitia misingi tu, alitoboa misingi aanze kujenga.
Na Abiramu mzaliwa wa kwanza.
Anza tena. We want the information. Katika siku zake Sahabu, iko kwa kichwa changu yote. Hieli Mbetheli akajenga Yeriko kwa kukufiwa na mtoto wake Ibrahimu.
Katika siku zake za kwanza
Katika siku zake za kwanza
Hieli Betheli akajenga Yeriko,
Hieli Betheli akajenga Yeriko,
akatia misingi yake ya kufiwa.
akaweka misingi yake kwa kufiwa na mtoto wake Ibrahimu.
Na Abiramu mzaliwa wa kwanza
Ibrahimu mzaliwa wa kwanza. Endelea.
na kuyaweka malango yake kwa kufiwa.
Wakati wa kuweka malango pia akakufiwa
Na mwana wake mdogo Segubu,
na mwana wake Sebuli.
sawasawa na neno la Bwana,
Sawa sawa na neno la mtumishi wa Bwana Joshua mwana wa Nuni. Ungesoma hivyo tu jameni. Sawa sawa na
sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
hata kama Wamesahau jina lako, wamejifanya wamesahau wewe uombangi Mungu wa ukweli. Hiyo haijalishi watapigwa, watasema huna Mungu wa ukweli, lakini bado kiboko kitatembea kwa jina la Yesu. Walikuwa washasahau Joshua kama ako. I tell you, walikuwa already wamesahau Joshua kama ako, lakini walipojaribu kufanya, roho ya unabii ya Joshua ikawakumbusha. Wale wanasema hauna Mungu, wacha kubishana na wao, achana na wao, wacha neno la kiunabii litimie juu yao. Wale wanasema huwezi biashara, wachana na wao. Wale wanasema huwezi oa ama kuoleka, wachana na wao. Siku itakapofika ya unabii kutimia, watapigwa tu kwa jina la Yesu. Hii kama unanielewa. I repeat once again, wachana na wanadamu kutoka leo. Fanya ibada zako na uende nyumbani. Wachana na watu. Kile kitawafundisha hiyo tabia, sikuwaambia. Walikuwa wamesahau kama Joshua alikuwa ameongea akasema, msiwahi jaribu kujenga Jericho. Kichwa ngumu akajenga. Hey, kikampata. Wale wanacheza na wewe hawakujui vizuri. A time is coming you will defeat your enemies in Jesus name. Kuna watu wa kutuchekelea, tukitoa wanacheka. Tukitoa wanacheka. Niliona mwanamke mmoja hapa alitoka hapa kwa hii kanisa. Kasema sadaka kubwa navaa kupewa inavaa kuwa 50. Yeye amechoka. Akatafuta washirika wengi alikuwa anajua, akaenda kwa manyumba zao. Akawaambia hiyo kanisa inatoanga sana, wachana nayo. Angalia sadaka zetu vile zinaendanga. Angalia hiyo system sound. Angalia zile speaker ziko huko za kazi ya Bwana. Angalia ile mixer mpya nimeleta. Hiyo iko hapo juu. Na kuna ile ingine iko pale juu. Angalia hii. Takuwa naweza fanya mikutano Machakos, nikafanya Nairobi within the same week, na nikafanya ingine Kangemi. Pe Yesu makofi mazuri. Kila mahali pamefungwa vyombo, ni kuingia gari tu na kwenda. Nikukwambia tu chukua fare tukutane mahali fulani. Pale town center sijaacha. Nilienda nikakaa kama nimerudi, mtu mmoja akanichekelea. Ninarudi huko kwa jina la Yesu. Tasimama hapo nje nihubiri, sitakomboa nyumba ya mtu. Tasimama hapo kwa uwanja wa country bus, niombee magari ikienda isiue watu kwa jina la Yesu. Ninaacha speaker mbili hapo na mixer moja. Zingine ziko hapa kanisani siku ya ibada. Tusichoke sana. Sasa yule alisema 50 bob, nikimama kinono hivi, kibonge. Kirembo rembo tu kidogo hivi, lakini si urembo wa kunikamata. Mimi huwezi nishika na hiyo. Utang'ang'ana sana ukikuja na urembo wako. Utang'ang'ana kunikamata si rahisi na urembo. Utang'ang'ana. Washindilia maneno maneno ikakataa. Wakiona mtu mrembo kama huyo amenikaribia wanasema niko naye. Kwa sababu walikuwa wanatafuta kukamata. Wao ndio wako na hiyo. Maandiko nasema aonavyo mtu nafsini yake ndivyo alivyo. Ukiona mtu anapenda kuambia watu wako na wanaume, yeye ndiye anakuanga na wao. Hata Yesu makofi mazuri. Ukiona mtu anapenda kuita watu malaya, yeye ndiye malaya kubwa. Aonavyo mtu nafsini yake ndivyo alivyo. We ukiona watu ni malaya ulikuwa wapi? Si ulikuwa huko? Sema msiniseme tena. Sema msiniongee tena. Akasema niwe napewa 250 bob. 250. Ai, sinaenda Kangemi kuhubiri. Nikaa hapa ningojee 50. Teremka kidogo mtu wa keyboard. Sasa ameondoka na saa ya kutoa alikuwa na kibia. Na sehemu ya 50 ni mbaya, kama uko nayo naipenda. Inaitwa sadaka ya ukumbusho. Lakini ukweli itoke kwa roho. Si umeficha ficha mapesa hapa na unaangusha 50 hapa. Takupiga kiboko ukimbie. Ndio uweke huko kwa useme. Alikuwa anaangusha ka 50. Nafikiri Sunday mliona challenge ya huyu msichana wa shule ameletea 3,000. Alitoa wapi? Alitoa wapi? Mama mkubwa mweupe hauna pesa na msichana mdogo analeta 3,000. Unasema kanisa yangu ipeanangwe. Walipigia kila tajiri wa hii kanisa, toka hapo. Sasa Yesu anainua mpaka matajiri watoto.
Patia Yesu makofi mazuri. Patia Yesu makofi. Wakikuondokea, Yesu akutafutie njia. Wakiondoka kwa kazi yako, Bwana alete customer wengine. Wakiondoka kwa anga yako, Jehova atengeneze mtu mwingine. Wakijifanya wamekufa, Yesu akufufulie watu wengine. Yesu anaweza badilisha. Yesu si mwanadamu, atatumia njia zingine kukubariki. Aha. Sema amen. Asikia kila siku wanakutananga na mtu mmoja, wanamuuliza kama kulikuwa na watu. Unaona ng'ombe hapa, huoni watu? Sema amen. Hawa watu ndio wanafanya hizi kazi. Wewe teremkanga nikiteremka. Sema amen. Na wewe unashindia kuulizwa ulizwa kuna watu, utashikwa. Haya, wewe endelea kuongea na wachawi, watakushika. Mimi akili yangu na mawazo, kitabu cha Psalms kinasema kubarikiwa. Si kwa nini naipendanga ikiwa pale hivi basi pale nyuma hivi. Sababu hiyo speaker inaleta sauti mzuri pale. Sasa sikiza, inasema hivi, kubarikiwa ni mtu asiyekwenda katika shauri ya wanaopuuza, wala akai kikao kimoja na wanaochukia. Usiende kwa vikao zao. Ukiwaona pande hii unawalenga, wasikukamate, wasishike zile baraka na mafuta nimeweka juu yako. Uliona our sister hapo walipotuongea na yeye, uliona kile tulimtoa, iko kwa Facebook, mpaka mtoto wake wametupia kansa. Siku ile utasikiza wachawi, ni mlango unafungua. Siku ile unasikiza mtumishi wa Bwana na unafungua mlango wa baraka. Leo wale mumenisikiza, pokeeni milango ya baraka, pokeeni milango ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ule aliambia watu wasinipatie 50, mtoto mdogo akaja akaniletea 3,000. Hata kama hatarudi kuniletea mingi tena, hiyo imenichallenge na ikaniambia na sisi tunaweza hata kubwa. Ikiwa mtoto anatoa hiyo, basi watu wazima soon and very soon tutaanza kuleta 20,000 hapa na 10,000, tujenge hii nyumba ya Bwana ikae mzuri, iache kunyesha. Ikiwa roho yako itapenda Mungu, usiwe na wasiwasi na wanadamu. Hata usiwe na wasiwasi kile utakula na kile utakunywa, utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Wasikuambia hakuna Mungu. Hawa waliosikia Joshua akisema ati Jericho isijengwe, walijifanya hapana, huyo ni mkufi. Alisema na akakufa. Hieli Mbetheli alipojaribu kuweka msingi neno la kiunabii. Usiwahi cheza na manabii. Na unajua ukiwa na nabii hata wewe umeambukizwa hiyo roho ya unabii. You can prophesy. Ikiwa mimi ni nabii na wewe unaweza prophesy. Pokea kipawa cha unabii kwa jina la Yesu. Na utakaa kidogo usikie watu wanataka kukuita mchawi. Wewe si mchawi. Ni power umegenerate ya kiroho. Umefunga na ukaomba na nikakuwekea mafuta. Bible inasema siku moja Sauli mfalme wa Israeli aliona manabii wakija, akaingiana na wao, kutembea na wao, na yeye akaanza kutabiri. Oh, kukaa hapa iko na faida kubwa sana. Kama Joshua is untouchable, niangalie mahali nimetoka kwa vita na nimevumilia huko na sina wasiwasi. Na wewe nataka umwamini Bwana, kile unapitia, you shall cross over in Jesus name. You shall cross over. Hiyo siku niliumwa kwa sababu ukiwa mshirika hapa unaweza jua nani ametoa 1,000, nani ametoa 500, utamuona tu. So kumshika ni rahisi sababu sadaka zetu natwanga kwa wazi. So sikujua ninaweza fanya nini. Na unajua huwezi pigia mshirika simu mwambie hiyo maneno umeambiwa ya kutotoa usiache, ni uongo. Yeye akiambiwa tu anabeba hiyo. Lakini kilio changu kimeanza kuwa ni kwa sababu wale walizuiwa, nimeanza kupata habari zao vile wamepigwa na wamevinyiliwa, mpaka ninawahurumia kwa sababu wengine they are very innocent. Mtu anakupiga na kuambia unajua apostle, niliteremka kifedha, mpaka nahurumia. Nauliza, jameni, nilikuwa nimekushikisha misingi ya kufanya ibada ukasahau. Saa ingine zile vitu nakufundisha hata hazitanifaidisha mimi, huwa sinafaidisha wewe kwa jina la Yesu Kristo. Can somebody say amen? Saa ingine napigiangwa simu mahali nimeenda maombi, kama nilienda kwa Masi kuombea brother yao. Saa hii nasikia anaendelea mzuri. Naangalianga Gharama kidogo ile wameweka, nikilinganisha na uzito wa hiyo ugonjwa, ile gharama ndiyo ndogo. Na ile ugonjwa inapoondoka ama zile matatizo zinapoondoka, watu wale wanapata amani. Saa ingine ibada si kwa mtumishi wa Bwana, ibada sometimes ni ya kujiunganisha ndio ufanikiwe wewe mwenyewe zaidi kwa jina la Yesu. Somebody say amen. Ukikorogwa kidogo hivi wanakutoa hiyo, usikubali kwa jina la Yesu. Wakati mwingine huwa mambo ni magumu, lakini lazima tuendelee. Sikia vile inasema, Hieli Mbetheli alipojenga sawa sawa akakuviwa na 1 na 2. Alafu pale mwisho nasema likatimia, nisomee hiyo, likatimia neno la mtumishi wa Bwana Joshua. Wachana na watu wajifanye unanga Mungu, waende wajaribu kule, wataenda kwa mganga. Kioo ikiitana utaingia na nyuma, utakuja na mbele kwa jina la Yesu. Mganga akiona umekuja na nyuma hawezi force, hata yeye ako kwa hatari. Leo nimeweka mitego mpaka kwa manyumba za waganga. Hawataona kazi yako, hawataona biashara yako, hawataona baraka zako. Utakuwa wakikuita unakataa kuitika kwa jina la Yesu. Tunamaliza. Aha.
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa
Akatia misingi yake kwa kukufiwa.
na Abiramu mzaliwa wa kwanza,
Abiramu ndiye alianzia safari. Mimi naongea kama mtumishi wa Bwana. Shikilia kidole hapo. Ikiwa wataendelea kufuatana na nyinyi, matanga itaendelea tu kwa jina la Yesu. Utakuwa unaona mtu ni mgonjwa, kumbe ni yeye alikuwa amekutupia hiyo. Mimi sina mchezo. Niliambia watu, hata watu unikaribia, usikae na mimi na mchezo. Ukae na mimi na ukiulizwa habari zangu unaporomoka kama kasuku. Utapigwa na mimi sitakuuliza, lakini utatandikwa. I don't call people chini ulisema aje, sina masaa ya kesi mimi. Madhabahu niliyojiunganisha nayo usiku huwa inaongea. Itakusumbua tu. Kuna watu ambao huwezi chezea, habari zao zikitajwa wewe unasema si yuko hapo. Joshua wa Biblia aliongea na akaenda. Endelea. Akafa Abrahimu mtoto wa kwanza.
na kuyaweka malango yake kwa kufiwa
Na wakati alipojaribu kuweka malango,
na mwana wake mdogo Segubu,
mwana wake Segubu mdogo,
sawasawa na neno la Bwana
sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Mamboleo.
alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Mpe Yesu makofi mazuri. Walipojaribu, andika mistari miwili, Joshua chapter 6 26, Joshua 16:34. Kitabu cha Luka kinasema huyu amewekwa kwa kuinuka na kuanguka kwa wengi. Search that one. Compare Joshua chapter 6 and 26. Tunamalizia sasa. Power of dedication. Nataka kila mtu leo ujifanyie dedication yako. Yesu akapelekwa kwa dedication. Sisi tukizaliwa makanisa ile tulikuwa hawakujua hiyo. Wewe umejua. You shall see the difference in Jesus' name. I love that. I think the Wi-Fi is working. It can. Kitabu cha Luka 4, somewhere there. Yesu anapopelekwa hekaluni, hata wale wako na topic kwa Bible zao wanaweza tusaidia. Yesu alipopelekwa hekaluni akapeanwa dedication, ni kuwekelea mtu kwa madhabahu. Leo siwezi kukuchukua ukiwa mzima hivyo ni kuwekelee kwa madhabahu, bali nitachukua dhabihu yako na majina yako kwa bahasha, nikishayaweka kwa ile nyumba ya maombi, nawe unabarikiwa. Somebody say amen. Somebody say amen. Mtu aseme power of dedication. Siri zote za kufanikiwa zimejificha hapo. Nafikiri ni Luka chapter 4. Huyu amewekwa kwa kuinuka kwa wengi na kuanguka kwa wengi. Wale wanafikiria Yesu amekuja hapa acheze na watu. Yesu ni kiboko cha Bwana.
Simba wa anaitwa Simba wa wapi? Simba wa wapi? Wa yu. Simba wa, umeona hiyo? I think huyu Simon, andika hivi. Simon akasema huyu amewekwa kwa kuinuka kwa wengi na kuanguka kwa wengi. By the way, every time I dedicate you, yule atakubariki atabarikiwa na yule atakulaani atalaaniwa. Ni kiboko, wewe ni kiboko mara mbili. Pa pa. Ela unainua ama una teremsha. Uniambie mchawi hapo na kaugonjwa wake atapitia wapi? Simba wa Yuda. Mesiki sauti ya Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, ananguruma, Simba wa Yuda, ananguruma. Nimesikia sauti ya Simba wa. Nafikiri topic, wale wako na topic kwa Biblia, angalia Luka chapter what? Yeah, mtoto mdogo. Iko verse what? Chapter 4 verse what? Tunasoma hiyo alafu tuondoke. Oh, nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Tuko na siku bila kuimba praise. Ananguruma Simba wa Yuda. Tumalize na hiyo leo. Nguruma, nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Sikia, nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Simba, Simba wa Yuda. Huyo sana. Utaona hiyo. Soma. Aha.
Luke chapter 2 verse 20. Luke chapter 2 verse 27.
Kitabu cha Luka mlango ni wa yeah.
Chapter 2 verse 27.
Chapter 2 verse 27. Sakara babasa. Aha.
Basi akaja hekaluni.
Sasa hapa ni dedication inaendelea. Hawa wameleta Yesu ni wazazi wake. Wa kwanza anaitwa Mariamu na wa pili anaitwa nani? Yusufu. Wakamleta kwa mtumishi wa Bwana anaitwa Simon. Sasa siwezi soma yote, wewe enda ujisomee. Tunaenda kwa pili, si the point tu. Luka,
Luke chapter 2 verse 27.
walipoenda kudedicate Yesu walikuwa na sadaka kwa madhabahu. Every time unakuja hapa, hata kama utaleta pai pai ama maembe mbili, wewe kuja nayo, kwa sababu unaenda kuchukua kile ambacho kimeishi kuzuiwa, na huenda hiyo siku sadaka yako haikuwa ndiyo siku Mungu anataka akuinue. Sadaka haitoangi kukiwa kuzuri. Wale mnangojea kuwe kuzuri ndio mtoe, mtangojea sana. Hapo kuna ameni kweli? Hapo kwa sadaka kuna ameni? Wale unangojea mambo iwe mazuri ndio ufanye ibada. Tunafanyanga ibada kukiwa na machungu na kilio. Wiki mbili imeisha, hapo nyuma kidogo nilikuwa na mabatizo mengi sana. Fedha imekuwa hiyo siku mkatoa sijui sadaka ya Jumapili hiyo ilikuwa nikihesabu total dedication, rent, kila kitu nikahesabu ikafika 6,000. Hiyo wiki hiyo 6,000 yote niliigawanya yote nikaipeana kama sadaka. Nikapeana, nikapeana, nikapeana Monday, Tuesday hivyo. Next week nikaanza kuona matunda. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Hatutoi kukiwa kuzuri. Haufanyi ibada kukiwa kuzuri. Zamani walikuwa wameambiwa mtoto akizaliwa familia ile iko na utajiri ipeleke kitu kubwa. Wale hawana watafute jiwa. Jiwa ni bue. Wapeleke. Hapana enda kwa nabii hivi tu. Kucheka na nabii ya mkata nabii, hiyo sitasalimika. Hiyo ni yako peke yako. Sema amen. Sema amen. Watoto wadogo wanakuja na kitu mkononi. Na usiniogope, alisema tusimuone. Wewe kuja tu nitakuangalia. Labda umechanganyikiwa tu. Kuja tuongee. Kuna pastor alisema, aliulizwa kwa nini analipishanga one on one. One on one, kuna mapasta huweka hiyo. Saa ingine usiwacheze, uwaletee mwishoni. Apostle, niliota ni kila marenge inamaanisha na umeingia hapa one on one.
So kuna pastor anajuanga juu watu humchezea, anaweka kiingilio cha mlangoni. Je, ukiingia unaacha 1000 kwanza. Akasema anawekanga hivyo asiletewe maneno za bure. Unajua shika wanapenda story. Sema hiyo kidogo ameweka hapo ni ya kuweka mtaratara, mpangilio, pawe na mpangilio. Sema amen. Mimi sijaweka hiyo, lakini ninajua kitu kimoja. Siku zote utaenda kwa nabii ukiwa unamaanisha, si salamu. Make sure pia pale kwa madhabahu kuna kakitu uliacha huko. Sema amen. Ndio naona tukimaliza ibada huwa nauliza kama kuna mtu anataka kuniona, maana tumetoa. Patie Yesu makofi mazuri, maana tushafanya ibada. So system za kiroho huwa zimefunguka, huwa zimefunguka. Kuna ile salamu tu ya kawaida, si mbaya. Somebody say amen. Walikuwa wameambiwa waende na njiwa. Kwa hivyo mwanafunzi Yesu anaposaliwa hajasaliwa na matajiri, lakini wakaenda kumdedicate. Saa ingine hata dedication ikikataa, force. Sema amen. Force. Ibada ikikataa, lazimisha. Fungu la kumi saa ingine ikikataa, lazimisha tu. Jibu, uwe na hiyo tabia tu, lazimisha tu. Hata kama ni 50 tu lazimisha. Hata kama ni 100 na ni fungu la 10, usione kama ni ndogo, we lazimisha tu. Hiyo tabia. Kwa hivyo hawa wamemzaa Yesu, hawana nguvu nyingi, lakini hawakukaa wakakosa kwenda kwa madhabahu. Narudia tena, hata siku utaamuka hii mwili ikatae na ni Jumapili, kuja tu, huenda that one is your day. Walipoenda wakabeba njiwa, wakapelekea yule nabii alikuwa hapo. Sasa mahali Phyllis anasoma inaeleza what transpired. Yani transpired ni kile kiliendelea that day. Ya kwanza nini iliendelea?
Basi akaja hekaluni
Basi akaja hekaluni.
ameongozwa na Roho.
Oh, shakata badaba. Pe Yesu makofi mazuri tu. Naomba siku zote unakuja kwangu, ukuje ukiwa umeongozwa na Roho. Hata ukiingia pale tuongee, tunaanza kusikizana tu bure. Pe Yesu makofi mazuri. Hata saa ingine ukinipigia simu yako tu ya mahitaji, tusikizane tu kiroho. Saa ingine tu uongozwe na Roho. Hata saa hii unanitumia fungu la 10 na uko mbali, nisikie tu hiyo fungu la 10, kweli tunasikizana kiroho. Bible inasema wakaja hekaluni wakaongozwa na Roho. Saa ile unaenda kudedicate maadui zako, usiende kimwili, Roho akuongoze. Ukae hivi useme hapana, hii pesa yangu leo naifunja, niinue kiboko cha Bwana. Najua kiboko cha Bwana ako mkutano leo, wacha nimwekee. Kama sasa nataka nisukume, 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 iwe kila siku natoka mahali na ubiri. Sasa sukuma 500 inaweza weka generator mafuta. Nisukumie ngiri moja inaweza beba vyombo. Nisukumie hata 200. Namba ya kiboko cha Bwana iko 0718. Ikikosekana weka tu ile unajua. Sababu nikiwa kule na bahati mzuri niinue anga. Do you know nikibarikiwa hata wewe unabariki yako ukiwa mahali uliko. Mpe Yesu makofi mazuri tu. Mpe Yesu makofi. Hata kuna masaa ninaweza enda huko nishike pepo mkubwa sana, mkubwa kabisa, mkuu wa anga, nimkamate nimuumize sana kiasi ya kwamba afungue baraka. Kumbe na wewe ulikuwa umenisupport hiyo siku. Nikifunguliwa zangu, zako zinafunguka that day. Patia Yesu makofi mazuri. Wakaongozwa na Roho. Saa ingine amkanga tu, unaangalia tu nasema let me put something kwa namba ya apostle. Roho tu anakuongoza, unaona nimepokea 2000 leo, kwa nini nikule zote? Wacha nibaki na 1500 niwekee apostle 500. Sometimes hata usiangalie ati fungu la 10, oh ni 2000, wacha nimwekee 200. Saa ingine hata unaweza jipromote ukasema situmi ikiwa inatoshea, nitaenda juu nifanye ibada. Mpe Yesu makofi mazuri na kufundisha. Unajua wakati hapa palikuja mfurugano, yule aliondoka ni wale si watoto. Sasa nyinyi mmebaki ni watoto. I have all the rights ya kuwafundisha kile kinafaa hata kama kinaumiza moyo. Patia Yesu makofi mazuri. Siku moja niliomba Bwana nikamwambia niachie watu watanielewa.
Niachie mtu ambaye akitoa ngiri yake moja hawezi nungunika. Usinipatie watu watatoa nyingi na baadaye wanungunike. Wakaongozwa na Roho. I love that. Read again, tumalize na hiyo.
Basi akaja hekaluni
Basi akaja hekaluni wakiwa wameongozwa na Roho.
ameongozwa na Roho. Na wale wazazi
Na wale wazazi
walipomleta Yesu ndani.
walipomleta Yesu ndani. Kwa hivyo Simon anakaa kwa nyumba ya maombi pale nyuma. Naona hapa ni hekaluni. Akatoka huko ameongozwa na Roho, wakutanie kwa madhabahu. Ukiniona hapa kila Jumapili, siko hapa bahati mbaya. Natokanga hapa kukienda kuwa asubuhi. Every Saturday nalalanga hapa. So ukija hapo usicheze cheze. Tukisema tunainua mikono, inua. Ikisema tunapiga piga. Huwa nimeongozwa usiku mzima na Roho kukaa hapa. Natokanga tu asubuhi kukikucha naenda kuprepare narudi. Sasa we unachelewa. Mimi huwa nimeshafungua anga. Wakati nakuja hapa kuwakuta hapa saa 3, huwa nimetoka hapa. Kwa hivyo we ingia mapema, ile roho niliomba nayo uanze kuinyonya mapema ukiwa umekaa chini. Siseme amen.
Amen.
Ukija hata ukute siko, kaa kwa kiti. Kuna roho nimeacha. Huwa naombea hizo viti. Kuna roho huwa nimeacha, na hiyo roho nikiacha huwa naambia Mungu atakayefika mapema aanze kunyonya. Ukifika tu angalia, hata kama kuna makaratasi chini, okota okota tupa pale. Kuna kitu unapokea. Kama wewe ni mwimbaji, kuja mapema, anza kuconnect. Intercessor, ingia mapema, anza kuconnect. Maanake pale nilipotoka kwa nyumba ya maombi, Roho akaniongoza. Maandiko nasema akaja Simon akiwa ameongozwa na Roho, wakakutania kwa madhabahu. Dedication ni kukutania kwa madhabahu. Naomba leo tukikutana kwa hii madhabahu uwe totally dedicated in Jesus. Aha. Akaja, endelea.
Na wale wazazi walipomleta
Wale wazazi wa Yesu walipomleta,
ili wamfanyie kama ilivyokuwa.
mumesema ni mstari wa ngapi?
Luke chapter 2 verse 27.
Luka 2:27. Andikeni hiyo. Endelea. Na wale wazazi, soma hapo kwa wazazi.
Na wale wazazi walipomleta Yesu ndani
Na wale wazazi walipomleta Yesu ndani
ili wamfanyie kama ilivyokuwa
ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi na sheria.
desturi ya sheria. Verse 28.
28. Tuendelee, wale wanaandika, songa 28, usome 27 peke yake.
Yeye mwenyewe alimpokea mikononi
Yeye mwenyewe akampokea mikononi mwake. Endelea.
akamshukuru Mungu akisema,
Oh, akamshukuru Bwana. Kuna wimbo napenda sana. Ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana. Haki ninashukuru Mungu wa Eliya. Hata nikiondoka ninashukuru Bwana, ninashukuru. Yesu ninashukuru Mungu wa Eliya. Bwana, Bwana ninashukuru Bwana. Nashukuru Mungu wa Eliya Bwana. Bwana, Bwana, Bwana. Usiniache Mungu, hata nikikosea Bwana. Hata kama hii madhabahu hutakuja kufanya kitu kingine, niletee sadaka ya shukurani, itafungua mlango automatically in Jesus name. Na kama hakuna sadaka, mikono yako ikuje iinuliwe, umwambie Bwana thank you. The next day unakuja utaona mlango kwa jina la Yesu.
It's not a matter of kuja kutoa peke yake, kuna masaa ya kuja kushukuru Bwana. Ninasema ni asante, nilipita kwa magari wiki hii, nimevuka barabara, sikugongwa na gari, nililala sikugonjeka, nilienda hapa na pale, hawakunikamata. Hiyo kushukuru inafungua mlango. That's why nikija kwa ibada, kitu cha kwanza naingia pale, nachukua gita, nashukuru Mungu, tunaabudu. Wachana na mapagani, watu wanakuja kanisani hawajui maana ya kanisani. Wanafikiria pasta amekuja kuwasumbua. Wanafikiria pasta amekuja kuangalia maisha yao. Wanafikiria pasta amekuja kuangalia relationship zao. Ninakuleta tushukuru Mungu, ndio milango ifunguke kwa jina la Yesu. Kuhani akashukuru Mungu.
Verse 29.
29.
Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema.
I think wale wako na Biblia, anapoendelea kusoma, mkifika mahali nasema huyu amewekwa kwa kuinuka na kuanguka kwa wengi, underline that. Simon akamshukuru Bwana akamwambia Bwana, ruhusu mtumishi wako aondoke sasa. Endelea.
Kwa amani kama ulivyosema.
Kwa amani kama vile ulivyosema.
Kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako.
Wakati utatoka hapa leo, macho yako leo yameona wokovu kwa jina la Yesu. Hauondoki mikono mitupu. Huwa tumeombea hizi ibada Tuesday, Thursday na Saturday kwa kufunga na kuomba. Tunaambia Mungu hata katoto kadogo ka hii kanisa kakija hapa kasiondoke bure. There is power and there is anointing that will follow you this week in Jesus' name. Somebody say amen.
Amen.
Anasema hivi mwandishi wa Bible, niruhusu niondoke sababu nimeona wokovu. Mkitoa sadaka zenyu ondokeni, wokovu umeonekana kwa jina la Yesu.
Verse 31.
Verse 31.
Uliouweka tayari machoni pa watu wote.
Nimeona wokovu wako ulioweka mbele ya macho ya watu wote.
Verse 32.
32.
Nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa.
You have never seen the verse. Sio tafuta ile tu ameweka. Watu wasaidiaje wasome Biblia kwa nini? Verse 30. Kimbia hapo 34 mara moja. I like it ikiwa pale hivi nyuma basi hapo kwa hiyo mstari.
Verse 34. Simeoni akawabariki.
I like that. Kila mtu enda usome verse 34 sababu tutainua watu na tutateremsha wengine. Hatuwezi inuka at the same time. Kuinuka kwa mtu na kuteremka kwake si kawaida. Very good. Sema amen. Kuinuka kwa mtu na kuteremka kwake si kawaida. Kile kitakuinua leo, ndicho kilikushusha, ndicho kiliwainua. Angalia hiyo, narudia tena. Kile kilishusha familia yenu ndio kiliinua makazi zenu juu. Haleluya. Narudia tena ndio uelewe. Kile kilikuteremsha ndio kiliwainua. Inaitwa uchawi. Adui anatumianga position inaitwa uchawi. Akipiga uchawi yake vizuri, akitandika uganga yake iingiane vile anataka, atainuka, nyinyi mtashuka. Lakini verse number 34 inasema Simon kabla akufe akawaambia, huyu mtoto mumebeba Yesu Kristo wa Nazareti amewekwa kwa kuinuka na kuanguka kwa wengi. Don't forget that. I want the verse now.
Simeoni akawabariki.
Simon akawabariki, mstari wa 34.
Akamwambia Mariamu mama yake,
Akawaambia Mariamu mama yake, tazama,
tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na
can you read with the page? Huyu hiyo,
huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka.
huyu amewekwa
Kwa kuanguka na kuinuka.
kwa kuinguka
Kuanguka na kuinuka.
na kuinuka.
Wengi walio katika Israeli.
Hata usiende mbali, rudia tena usome kama mimi. Simon akamwambia mama yake, huyu amewekwa, I can read it from my mind. Huyu amewekwa kwa kuinuka na kuanguka kwa wengi katika Israeli. Aliyeniinua akuinue kwa jina la Yesu. Aliyeteremsha maadui zetu akaanguka, na wewe akupiganie uinuke na nyumba yenu. Mafuta ndio hiyo kwa kichwa, enda ufanye nayo vile unataka kwa jina la Yesu. Aha.
Simeoni akawabariki.
Simon akawabariki akawaambia,
Akamwambia mama yake Mariamu,
Akawaambia mama yake Mariamu,
tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka.
huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka.
Wengi walio katika
Wengi walio katika Israeli. Patia Yesu makofi mazuri. Ikiwa utatoka kwa nyumba hii na imani, wale wameomba uanguke ndio wameanguka leo. Tuko na wao kwa miguu. I can feel it. Kule chini nasikia kuna mtu nimekanyagia chini kwa imani. Na hapa juu naona kichwa changu kiwa juu. Kumbuka maandiko ya Sunday, akamtoa Yekonia gerezani na akainua kichwa chake. Patia Yesu makofi basi. Tulisoma Jumapili kitabu cha First Kings chapter 12, inasema akamtoa. Wale tutazidi kuwa marafiki wangu wa kiroho, munisaidie kuhubiri Injili na munisaidie niende nikomboe watu. Si lazima hao watu wawe washirika wetu, wengine watakuwa tu, tuende tuwafikie kule. Kutoka hapa uende Kajiado, Kitengela, kutoka hapa uende Huruma, kutoka hapa uende hapa Machakos. Unajua lazima gari itakunywa mafuta. Wale mtanisaidia, msiseme mbona apostle anaenda huko au watu hawezi shiriki hapa. Nyinyi msiangalie hiyo, angalieni naenda kuinua damu ya Yesu ifanye kazi kwa watu wengi. Hiyo support kidogo unafanya, may the Lord bless you in Jesus name. Na siku zote za maisha yangu nitainua kichwa chako. Wafalme wa Pili, wale wako wa Jumapili, tulikuwa na hiyo ibada ya kuinua kichwa. Sisi hatuna aibu tena. Sisi kichwa chetu kiko juu. We are finished now. Mtu wa keyboard. First, Second Kings 25, 27 mpaka 29. Phyllis, you can read one verse 2 or 3.
First Kings chapter 12.
First Kings, Second Kings, Second Kings, is it Second Kings? Ile tulisoma Jumapili 25, 27 mpaka 26 and 29.
The First Kings.
Wafalme wa ni First Kings. Oh, mimi niliandika vibaya. Yule ya Yekonia akainua kichwa chake. Ni mimi niliandika vibaya. Ni vizuri wale hawakuwa tuwakumbushe mahali tulisoma, alafu tunamaliza mpango wa Bwana. Niache Bwana Yesu nina soma ukipata. Endelea tu.
Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu.
Ai. Is it First Kings 25? Yekonia kutolewa gerezani. Wafalme wa Pili ama ni wafalme wa, si mko nifahamu wale mko na Biblia. Ni Wafalme wa Pili, si ndio? Mlango wa 25, si ndio? Si wale hamkuandika Jumapili mcorrect hapo, alafu tumalize ibada. Nimepaka watu mafuta, kwa hivyo ni matoleo tuna kumwamini Bwana. I think ni Wafalme wa Pili mlango wa 25. Wale unataka kutuma kwa simu sadaka yako, umeruhusiwa sasa kushika simu na uconnect na hii madhabahu. Just connect. Aya, wamekushika. Second Kings chapter 25, si ndio? Verse 27. Akamtoa Yekonia gerezani akambadilishia mavazi. Wow, magonjwa itoke leo kwa jina la Yesu.
Ikawa katika mwaka wa 30,
Ikawa katika mwaka wa 30,
ikawa katika mwaka wa 37
ikawa katika mwaka wa 37
wa kuhamishwa kwake Yekonia
wa kuhamishwa kwake Yekonia gerezani, mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
katika mwezi wa 12 siku ya 27 ya mwezi,
siku ya 27 ya mwezi, Evil Merodaki
hivyo Merodaki
mfalme wa Babeli,
mfalme wa Babeli, kule watu walikuwa wamefungiwa,
katika mwaka wa kwanza wa kutawala,
katika mwaka wa kwanza wa kutawala
akamwinua kichwa Yekonia
akamuinua kichwa chake Yekonia mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani,
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri,
akasema naye maneno mazuri,
akaweka kiti chake cha enzi
akaweka kiti chake cha enzi juu ya viti za enzi.
juu ya viti vya enzi vya wafalme waliokuwa pamoja naye
Endelea kwa wafalme waliokuwa pamoja na, endelea huko Babeli, twende kabisa.
huko Babeli. Verse 29.
Verse 29.
Naye akambadilisha mavazi yake.
Mazuka tabadaba, naye akamubadilisha mavazi ya gerezani. Soma hivyo vizuri nisikie. Mimi sijasikia.
Naye akambadilisha mavazi yake.
Naye akamubadilisha mavazi ya gerezani, akala chakula mbele zake siku zote za maisha yake.
Akala chakula mbele yake siku zote za maisha yake.
Ni wewe tu, ewe Yesu wangu, ni wewe tu. Unaona hiyo aibu yote umepitia, from today ukate hiyo kitu kabisa kwa jina la Yesu. Uwezi vile tu ulilia kwa sababu mama yako alifinywa finywa, na wewe watu wakuja wakufinye finye, ninangeuza hiyo, utawafinya finya wao kwa jina la Yesu Kristo, utawafinya finya. Mtumishi wa Bwana, mtu mzima, mfalme mzima, akawekwa pingu na akawekwa gerezani. Uchawi. Enough is enough. Tumetoka, tumepona, tumemuona Mungu. Semeni amen. Chukua sadaka yako, tuma kwa hii namba na fungu la kumi. Alafu nitaomba maombi mafupi tu. Taomba maombi mafupi sana. Nimemaliza kusoma Biblia. Weka Biblia yako kwa mfuko. Weka Biblia yako kwa mfuko na ufanye ibada zako. Alafu utoe sadaka ya aibu, ya aibu dogo dogo. Mushone dogo dogo, Kilio, magonjwa ya homa, homa. Unalala kwa sababu ya homa. Watoto kujikwaa, mtu anatembea kidonda. Kisu tu ya mboga inakukata, damu inatoa. Toa hizo aibu. Manguo mbaya, toa hiyo. Manguo ya gerezani, si lazima nguo physical. Ninaongea habari za unakanga kama we ni mfungwa. Yaani hata hamuna uhuru. Mipaka yenu wachawi wamekuja wakaikaribia. Unaona hivyo? Wamewakaribia hivi mpaka wamejenga wakapitisha. Na wakawaambia mfanye vile mnataka. Alikuja hapa mshika wetu anaitwa Geoffrey, anakaanga hapa, William amekaa. Wakaenda mpaka Tanzania. Walipanga wamalize familia yao, tukafanya ibada mfululizo wa mama wawili walikuwa wanashirikiana wakakufa. Yule amebaki naye nasikia anatembezwa kila hospitali Kenya na haponi. Mwisho kabisa amepelekwa mpaka India. Na yeye ndiye alijenga akapitisha mpaka wa kwao. Akaweka hiyo familia aibu. Tumejenga kwenu, baba yenu ako hai na mama yenu, na hamwezi tuambia. Ikiwa watafanya hivyo mama na baba wakiwa hai, what about watoto wakibaki? Naomba uanze kuinuka leo. Vile Yekonia kichwa chake kimeinuliwa akatolewa aibu, ruhusu mtumishi wa Bwana akuinue. Ndio hawa watu wanaopanga hizi aibu, ikiwa mama yako atazeeka aondoke na baba yenu aondoke, aibu haitabaki so long as wewe mtumishi wa Bwana uko kwa hiyo familia. Pe Yesu makofi mazuri kabisa. Haitafika mahali nimeinuliwa hapa kwa hii madhabahu ili Nairobi muwe na mtu ambaye unaweza mkajifanya na yeye kwa wachawi. Nyinyi hamjajua kwa nini niko hapa tu. Hamjajua kwa nini natumiangwa maadui wanitoe hapa. Hamjajua kwa nini nainukiangwa mpaka na washirika wangu tu wenyewe. Kuna roho ya Mungu imewekwa ndani yangu, mpate kitu ya kushikilia, mpate mtu mnaweza tisha wachawi wa nyumbani na wao. Mama anapiga simu namwambia mama, wewe usikuwe na wasiwasi, tuko na Joshua huko, tutaomba naye. Na after sometimes inafunguka. Mniombee sana nisimame kabisa kwa jina la Yesu. Hata kama kutakuja wimbi aina gani, mniombee sana nisimame. Taokoa watu kama hawa, taokoa kama mtoto wake vile niliokoa. Sababu nikiondoka watapata nafasi. Siku moja mtu mmoja aliota ndoto amekuja hapa, akakutana na mtu mmoja alikuwa rafiki yangu sana hapa kwa gate, akamwambia si yuko. Akamuuliza pasa yuko aje na tunajua anakuanga hapa kila wakati. Akamwambia huyo pasa wenu mlikuwa mnajifanya naye tulimuua, alikufa, toka hapa uende. Aliponielezea ndoto nikamwambia sitakufa. Hiyo ilikuwa ni kukuonesha wanataka wakuondoe kwangu ama mimi nitoke kwako. Wewe usitoke, kaa, wako na mpango mbaya.
Alipokaa Mungu akamsaidia. Yule mchawi alikuwa amepanga kuwaua, ndiye alizikwa last 2 weeks. Ni sister wa dada mwingine alikuwa hapa Sunday. Saa ingine kushikamana na mimi, kukubali niwe kuhani wako, kukubali niwe nabii wako. Kitabu cha Mika kinasema hivi. Kabla sijasema kitabu cha Mika tumalize. Kukubali hata kunipatia fungu lako saa 10 ni kama kunipatia vita yako nipigane. Hii madhabahu acheni wasaidie kutoka leo. Sema amen. Ukisoma kitabu cha Mika, maandiko yanasema Mika alipokutana na Mlawi akamwambia, njoo ukae kwa nyumba yangu, takuwa nakupea fungu langu la 10 na chakula mwisho wa mwezi. Maandiko yanasema alipomkaribisha mwezi wa kwanza na wa pili, Mika akatoa ushuhuda akasema, nimejua sasa Mlawi anakaa kwa nyumba yangu, maana baraka zimeanza kukuja. Watumishi wa Bwana huwa ni mtego. Ukinipokea vizuri, safari ya kuinuka inaanza. Ukinipiga vita, safari ya kuisha kwako inaanzia hapo. Wale hii sauti imewafikia, famili zenu zote ziwekeni kwa hii madhabahu. Hata wale wako nyumbani, saa ingine watoleange sadaka. Utakuja kuniambia kwa jina la Yesu Kristo. Pe Yesu makofi mazuri kabisa. Cheza nomo sasa tuinue Bwana. Umeshika sadaka, itamkie jambo. Sema wewe sadaka, ninakutuma uniondolee aibu. Ongea hivyo. Sema sadaka hii niondolee aibu. Ongea hiyo maneno. Sema sadaka niondolee aibu. Sadaka yangu niondolee aibu. Sadaka yangu niondolee aibu. Sadaka yangu niondolee aibu. Niondolee kutukanwa, niondolee kuonewa. Jazeni pesa kwa hizo biashara, fungueni malango. Wewe Mungu na utabaki kuwa ni Mungu kama wewe Mungu, na utabaki kuwa ni Mungu. Na wewe ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu. Mungu na utabaki. Sawa. Father, in the name of Jesus, every offering let it count today. Kila sadaka ikahesabike na ikawe na uwezo mkubwa. Isikuwe tu ya kawaida machoni pako, bali ikanene. Every sacrifice ikaongee. Wale walidhani sadaka huwa haziongei, Bwana ukawaonyeshe inawezekana. Karibu Bwana Yesu, tukuabudu sasa na dhabihu na fungu letu za 10 na sacrifice. Wale umeiandaa, iandikie kile unataka, alafu uamini hautasimama bure. Kila mtu simama na miguu yako sasa. Kwake Yesu nasimama. Mikono yako ina haraka. Ndiye salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba. Na kwake Yesu nasimama leo. Nia muziki waimbaji. Ndiye mwamba ni salama. Ukisiwasikika hakuna kitu itaendelea. Tutasimamia hapo, inua mikono juu. Baba, every matoleo sasa ihesabike kwa anga, uwezo ukafanye kazi na nguvu zikafanye kazi. Wale nitapokea sacrifice zao pia, Bwana uwatetee na uwashindanie. Sema amen. Leta sacrifice kwa mikono yangu ili kwa bahasha ama fungu la 10 niishike na mikono. Kumbuka vile alisema huyu amewekwa kwa kuinuka na kuanguka kwa wengi. Kwa hivyo hii sadaka itainua wengi na itateremsha wengi. May God bless you in Jesus name. Hii sadaka ibarikiwe kwa jina la Yesu. Wale sadaka ya kawaida pita tu wengi. Hii sadaka ifungue milango kwa jina la Yesu. Every sacrifice yako ikufungulia mlango. Huyu amewekwa, sadaka hii iinue na iangushe kwa jina la Yesu. Wale wa kawaida tu weka pale. Wale uko nayo kwa bahasha leta tu. Oh, nasongea mbele zako Yesu Bwana. Chochote uko nacho usiachwe nacho.
Tukitoka hapa tunapeana mafuta. Oh, oh, Bwana. Twasongea mbele zako. I will anoint your hands now. Security, tafuta maji weka mahali ama unipatie ile iko tayari. Mbele zako. Kichwa chako ninakiinua leo. Akainua kichwa chake Yekonia. Patie ile iko tayari. Leta kichwa chako na mikono yako, tutainua. Ikimwagwa juu yako, sauti ya Bwana imefanya kazi. Akainua kichwa chake, aibu itakuwa imetoka kwa jina la Yesu. Simama tu na miguu yako. Kichwa chako ndio cha maana zaidi. Vile nimeinua kichwa changu tena, rejection ikatoke. Hakuna aibu tena, rejection ikatoke. Hakuna aibu tena, rejection ikatoke jameni. Hakuna aibu tena, rejection ikatoke. Zile vichwa za watoto hawashiki kitu shuleni. Oh, rejection ikatoke kwa jina la Yesu. Rejection, alama ya kifo na magonjwa ikatoke. Oh my Father, alama ya kifo na ndoto mbaya ikatoke. Every alama, kichwa chako nimekiinua. Kichwa chako nimekiinua kwa jina la Yesu. Aliyeinua kichwa changu na wewe akuinue kwa jina la Yesu. Kichwa chako nimekiinua kwa jina la Yesu. Kichwa chako nimekiinua, msaidie mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Na hizo madhabahu zinamuinda zimeisha nguvu. Hey, come out. Roho ya ndoto mbaya, hata kuonewa, kukimbizwa kwa kichwa chake nimeinua. Rusha gripa. Leta hapo. Rusha gripa. Kichwa chako kitainuka. Kila madhabahu toka kwa huyu mtoto, toka kwa familia yao, na kumalisha power, ninakunyonya nguvu. Out, out, out. The name of Jesus. Lusha kadaba, lusha kadaba. Nainua kichwa chako, nainua kichwa chako, natoa hizo mizimu. You are free in Jesus name. Wengine walete vichwa chao tuwabariki tu. Saidie tu asianguke. Pokea nyota ingine. The name of Jesus. Kichwa chako kishikanishe. No more confusion kwa pesa zako tena. Kuna confusion. That confusion is out. Out. Nimeilazimisha out in Jesus name. Breakthrough ndio hiyo hiyo. Ni salama. Ndiye mwamba. Isa, nimekuongezea mafuta. Hiyo level huko si yako. Hamuna nguvu ashes. Umefunga leo. Inua kichwa chako. Pokea another life. Kutoa ile kiwango huko, kia kiwango kingine. Pokea kiwango kingine. Yes Lord, ninawazima mishale. Wako na vitu wameweka ushago. Mikono ya kiunabii itoe kabla sijaenda huko. Itoe, itoe hiyo vitu. Come out now. Come out now. Jesus name. Say you are free in Jesus name. La, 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 la. Yes Lord, uinuke, uinuke. Free in Jesus name. Le, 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 le. Saa hii unapona, unasikia mzuri. Ile kitu ilikuwa kwa tumbo kutoka ile siku imetoka. You are free in Jesus name. Yes. Hey. Itoke sasa ya mwisho. Yes, ako na nguvu. Power and anointing. Power in the blood. Pokea damu ya Yesu. Hawawezi wakakumalisha. Pokea power, damu ya Yesu, blood of Jesus. Pokea mwili mpya, new life. Yes, every sickness, roho, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya ukoo, madhabahu za nyumbani nimewatoa. Mwambie atoke, come out now. Nimekutoa, Joshua amekutoa, sirudi tena. Free Jesus name. Pokea new life in Jesus name. Sawa. There is power, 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 in power in the blood. Tuko na wao ushago. Oh, the Lord Jesus. Hey, hey, changanyikiwa. Toka cha Bwana. Changanyikiwa, toka mara moja. Toka mara moja. Ama vile uliingia, ama kwa hiyo familia. Ruhusu Agripa. One, come Out. Fungua kazi ya mikono yao, fungua kazi na pesa. Hakuna mwimbaji huko Eliza huko. Wengine wafanye ashari. Toa hii kitu umeweka kwa tumbo, toa. Toa mara moja. Loose and grip. Oh, in the precious. Haya, ndugu zake wafungue wote. There is power, power, power. In the blood, the blood. Ponyaji kwa the whole family. Roho za Illuminati hakuna nguvu. Yes. Yeah. There is anointing. Free. Kutoka leo nimeponya ndugu zake na boma mzima. Nimezunguka na damu ya Yesu. Free in Jesus name. There is anointing. Anointing. Nimekutengenezea anga mpya. Receive it now. Nimeweka kazi kwa mikono na pesa na funguo. Oh, there is anointing, anointing, water. In the blood. Mitego ya watoto itoke. Watoto wametegwa. Watoto wametegwa. Natoa hiyo kifungo cha watoto. Toka mara moja. Loose. Loose watoto wake. Loose, toa magonjwa. Loose, toa magonjwa. Loose, toa magonjwa. Loose. Oh, there is healing. Healing water. Pokeeni uponyaji nyote. Na hata